Mashabiki wa Tabora United wakiwa wamejazana uwanjani hapa, na kama unavyoona askari bado wanawalinda hapa, kwa sababu upande wa pili jukwani wako mashabiki wa Mara ambao asubuhi ya leo ilirekodiwa kwamba walipata rabsha rabsha kutoka kwa mashabiki wa Tabora United, na ndiyo maana mpaka sasa hivi unaona wamewekewa ukuta wasivuke zaidi upande wa pili ambako ndiko mashabiki wa Mara waliko. Na hawa nyuma yangu nawaona ni mashabiki wa Tabora United. Furaha iliyoje! Hii ni Cg Online TV. Wacha tuzungumze na wachache.
Hivi kama timu ikishuka niulizwe mimi, sababu mechi za mwisho tulikuwa tuna migogoro migogoro kidogo, lakini hili mlioliona leo ndio mkoa ulivyo. Tuliamua kukaa na viongozi na timu pamoja na uongozi wa mkoa, tukasema jamani, hii timu ya Tabora ni timu ya kwetu na huu mkoa pia ni wa kwetu. Matokeo leo mnadhani mmeyaona, uitikiaji wa watu nadhani mmeuona, na Tabora imebaki ligi kuu.
Kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Tabora United, leo kwa mara hii mmejihakikishia kubaki ligi kuu soka Tanzania bara. Furaha ya namna gani na ushindi wa namna hii mmeupokeaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wananchi na wadau mbalimbali, lakini tunawashukuru wachezaji. Na niseme kwa Tabora kubaki ligi kuu msimu ujao ni furaha kubwa, kwanza kwa kuchangamsha mji, lakini cha pili kwa ajili ya uchumi na kusisimua mji wetu kwa ujumla. Kama unavyoona shangwe, kuna kina mama ntilie leo wamefanya biashara, kuna bodaboda leo wamebeba watu, kuna gesti zimejaa wateja. Kwa hiyo mpira kwetu ni michezo, inajenga afya, lakini pia ni ajira.
Jina naitwa Jonathan James Buruba. Namshukuru Mungu kwanza. Timu imebaki ligi kuu. Maisha ya ligi kuu ni matamu, tutaona Simba na Yanga hapa, tutaona na timu zingine. Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini pia niwashukuru sana wachezaji kwamba wamejitolea. Niwashukuru pia mashabiki na wenyewe wamekuwa ni waungwana, wamejitoa. Lakini pia niwashukuru hata viongozi wa mkoa wameonyesha kitu kikubwa sana. Na right, hii nguvu ingetumika toka mapema, tusingecheza playoff. Tungemaliza kwenye nafasi za juu kwenye ligi ya Tanzania. Lakini oro ni oro, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi na tumebaki ligi kuu. Na sasa niwaombe tu viongozi wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Kama kulikuwa kuna shida yoyote na mengine mengine yote ambayo yametufanya sisi tufike hapa, basi akashughulikiwe.